Mashabiki wote wa timu zote ambao tumekuja hapa kushuhudia mtanange huu, wazee wetu wa kata ya Kilindoni, timu zote ambazo zimeshiriki hapa, na taarifa kwamba timu ziko 10 lakini mpaka sasa zimefika 9. Kwa hiyo kanuni zenu zinawataka zilizofika ziendelee na ile ambayo haijafika yule mwingine ataendelea hatua inayofuata kama ambavyo nimesema. Lakini natambua uwepo wa wasanii ambao umeshiriki hapa. Mzee wetu Mzee Sikitiko, umesoma shairi vizuri, umeimba vizuri. Kwa wale wa malenga wapi wa zamani wale ambao kipindi hicho mashairi ndio ilikuwa burudani hasa, kwa kweli umetukonga nyoyo zetu. Lakini natambua uwepo wa serikali ya kijiji, mtendaji wa kata, afisa michezo, afisa tarafa, kamati ya usalama ya wilaya, wanahabari na bibi na mabwana, asalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuweka salama siku ya leo na wote tukiwa tuna afya njema. Ndugu zangu, kama ambavyo najua leo tumepanga iwe ni siku ambayo ya ufunguzi wa mchezo wetu wa bao, mashindano haya, na kesho tutahitimisha mashindano haya. Na mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru wale wote ambao wamekubali kushiriki katika mashindano haya, lakini wachukue nafasi hii kuwashukuru sana waliokubali kuwa marefa kwenye mashindano haya na wasimamizi wa michezo hii. Mungu awabariki sana. Ndugu zangu, mchezo wa bao ni mchezo wa jadi unaochezwa katika Afrika Mashariki kwa wingi kama vile Tanzania, Kenya, Uganda, lakini pia unachezwa Unguja na Pemba. Na haswa mchezo huu umezoeleka na unachezwa sana maeneo ya pwani. Mimi nimekaa Mtwara kule, Mtwara mchezo huu umeshika hatamu na mashindano kama haya yanafanyikaga sana. Lakini hata Mafia pia nimeona ni wapenzi wa mchezo huu wa bao. Hongereni sana. Ndugu zangu, kama mtakumbuka, hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa tu si mwanasiasa bali ni kiongozi mashuhuri aliyeenzi na kuthamini tamaduni, mila na desturi na hasa michezo ya jadi za Kiafrika na za Kitanzania. Mojawapo ya mchezo ambao alikuwa anaupenda sana ulikuwa ni mchezo wa bao. Mwalimu alikuwa mpenzi mkubwa wa mchezo huu na alitenga muda wake pale ambapo alikuwa kazini, alitenga muda wake muda wa jioni kwenda kucheza bao akiwa Butiama, lakini vile vile kipindi ambacho alikuwa mapumziko alikuwa anashiriki kwenye michezo ya bao, huku akitumia fursa hiyo ya michezo kuzungumza na jamii, kujadiliana masuala mbalimbali ya kijamii, uchumi, utamaduni na mambo mengine ya kisiasa na masuala mbalimbali. Lakini vile vile tumeona ameendelea kuenziwa vizazi na vizazi, lakini awamu kwa awamu, kama ambavyo mtakumbuka serikali ya awamu ya 4 chini ya Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu, naye alienzi sana michezo kama mtakumbuka. Alikuwa akishiriki kwenye matamasha mbalimbali, wasanii mbalimbali, alikuwa anashiriki na alikuwa anaunga mkono na kuwainua wasanii na vipaji mbalimbali. Ndugu zangu, katika kipindi hiki cha awamu ya 6 mtaona jinsi ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan anavyoipenda michezo, anavyowapenda wanamichezo na wasanii. Mtaona jinsi gani ambavyo anashiriki moja kwa moja katika kuunga mkono michezo, mfano mchezo wa mpira wa miguu. Mnaona kabisa jinsi ambavyo ametoa hamasa mpaka sasa hivi Tanzania tupo katika renki nzuri Na kimataifa tunatambulika kwa sababu ya hamasa yake, na amekuwa akitoa zawadi kwa kila bao ambalo linachezwa pale, linafungwa pale katika mchezo wa mpira wa miguu. Lakini vile vile ametoa mikopo kwa wasanii wetu, na hasa wasanii wetu wa maigizo. Wamepata mikopo na wameweza sasa kujiinua kiuchumi. Lakini hakuishia hapo, aliwapeleka nje kwenda kujifunza nje ya nchi yetu, kwenda kujifunza jinsi ambavyo wasanii wengine wa nje wanavyofanya na wanavyoigiza mambo yao. Kwa hiyo mtaona kabisa awamu zote na viongozi wetu wa juu wote ni waasisi wa michezo, wanapenda michezo na burudani, lakini vile wanaenzi tamaduni. Mnaona jinsi ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan anavyoenzi tamaduni zetu, anavyowajali na kuwashika machifu, lakini vile vile wazee wa mila na desturi katika jamii zetu. Na hilo sisi kama wasaidizi wake tukaona tuendeleze na sisi yale ambayo yeye Mheshimiwa Rais ameyafanya. Na kama wilaya tumefanya michezo mbalimbali, jogging na mambo mengine, lakini tukaona sasa tuanzishe mashindano ya bao, tutakwenda kwenye mashindano ya baskeli na michezo mingineyo. Kwa tumeanza na hii bao, tutaendelea na baskeli na michezo mingine. Kwa naomba nitoe wito kwa wananchi wote wapenda michezo. Afisa michezo yupo, itakuwa inatoka ratiba, unaenda unajiandikisha pale ambapo unaona wewe panakufaa. Ndugu zangu, faida ya mchezo wa bao tunajua ni kuchochea fikra na uwezo wa kupanga mikakati, kufikiria mbele zaidi. Pale kwenye bao utaona kuna vishimo vile, kuna kete zile. Unapocheza unaangalia mwenzako baadaye akija atachezaje. Kwa hiyo pale nakupa uwezo wa kupanga mikakati ya kufikiria mbele. Kwa hiyo itakuwa sio tu kwenye bao, hata kwenye maisha. Lakini vile vile inaimarisha kumbukumbu na uangalifu. Ukiwa unacheza bao lazima utakumbuka kwamba hapa ninapocheza hii, baadaye akija akicheza yeye hivi, mimi natakiwa nichezeje. Kwa hiyo wanaocheza bao mara nyingi huwa hawapotezi kumbukumbu. Makofi kwenu. Lazima ujue idadi ya kete na ujue nafasi mbalimbali na ujue jinsi gani unaweza kumtega mwenzako. Lakini vile vile huchochea mawasiliano na mahusiano mazuri kwenye jamii. Mara nyingi kwenye bao huwa unacheza watu wawili au zaidi, na pale kwenye bao mara nyingi watu hawachezi kimya kimya, huambatana na utani, huambatana na nyimbo, mashairi na mambo mengine. Mazungumzo haya, utani na mambo mengine huwa yanaboresha sana mahusiano. Kwa hiyo niendelee kuwaomba sana wacheza bao, tuendelee kuenzi mchezo wa bao. Lakini vile vile inaleta burudani, unaondoa msongo wa mawazo na kuleta starehe. Mwingine katoka nyumbani, kaudhiwa na mke kule, lakini katoka nyumbani kapata changamoto ya msiba na mambo mengine, lakini katoka kazini au kwenye biashara, kakutana na changamoto au mawazo yamekuwa mengi, akiwa kwenye mchezo wa bao pale anapata starehe. Lakini vile vile mchezo wa bao unahifadhi mila na tamaduni. Katika kukutaniana na kubishana, kuna lafudhi, kuna lugha, lahaja mbalimbali pale zinaongeleka, kiasi kwamba tunakuza Kiswahili, lakini vile vile tunaendelea kukuza mila na desturi zetu. Kwa hiyo niendelee kuwaenzi na niendelee kuwakumbusha na kuwasisitiza ndugu zangu wote. Inaonekana mchezo wa bao wanaocheza wengi ni watu wazima, lakini watu wazima walikuwa vijana. Hawajajifunza bao wakiwa watu wazima, walijifunza wakiwa bado ni vijana. Naomba niwaombe sana vijana, tuingie kwenye mchezo wa bao, tujifunze kucheza bao ili tuweze kuwarithi hawa wazee wetu pindi pale watakapokuwa wamepumzika. Lakini vile inafundisha uvumilivu na nidhamu. Bao linafundisha uvumilivu na nidhamu. Huwezi kusikia kwenye mchezo wa bao watu wamepigana, sijawahi kusikia wamekatana mitama, wamefanyaje. Kwa hiyo ni sehemu ambayo watu wamekaa wanafanya mambo yao kistaarabu, kiuvumilivu na kinidhamu ya hali ya juu. Ndugu zangu, mimi nisiwachoshe, niko hapa kutazama burudani, niko hapa kuona mtanange unavyoendelea. Mimi huwa nachezaga lile bao la vishimo hili. Sasa leo nakuja kuona bao hili la kete.
Naona leo mambo yatakuwa vizuri.